Mashabiki bora katika bara la Afrika yenye nchi 54 ambao ndio wanachama wa CAF, yenye timu 810 ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu kwenye nchi zao mbalimbali, wenye mpira wao wamesema mashabiki bora wako Tanzania.
Lakini anasema
Na tunzo ikaja. Sasa ukimwona mtu anajichagua, ana shida katika mtazamo wake, na hii shida haikuanzia leo. Hii shida ilipoanzia, kuna mtu mmoja namkubali sana sasa hivi yuko mbugani anakula maisha yake, tunamtakia sikukuu njema. Haji Sunday Manara alisema Yanga waelewa wako wawili, yuko baba yake mzazi na yuko rais mstaafu Jakaya Kikwete. Dosa anathibitisha maneno aliyozungumza Manara ni sahihi, kwa sababu wenye mpira wao wanasema mashabiki bora kwenye bara zima la Afrika wako Tanzania, kutoka Simba Sports na tunzo tunayo. Dosa anasema mashabiki bora wako Mchafukoge.
Mchafukoge wapi?
Maana yake Dosa anakwenda kushindana na wenye mpira wao.
Mchafukoge wapi?
Lakini hiki alichokifanya Dosa ni mazao mliotengeneza waandishi wa habari kwao. Kile mlichokipanda ndio hiki ambacho kinakuja kufanyaje? Kuota. Hamkutaka kutenga timu bora barani Afrika, mkawa mnaifananisha na timu sawa kutoka Mchafukoge. Leo mnapozungumza na mashabiki wa Simba, mnazungumzia kwanza na mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kuzungumzia na mashabiki wa Simba, unazungumzia watu ambao timu yao ni ya saba kwa ubora kwenye bara zima la Afrika, na hili wenye mpira wao FIFA wanatambua. Na ndio maana hata FIFA kwenye mashindano yao ya vilabu bingwa kwenda kutafuta vilabu vya dunia, wanasema katika watu wanaotarajia mashindano yetu kuja kushiriki, Simba Sports imo. Kwa sababu gani? FIFA anatawala mpira kwenye dunia nzima. Dunia ina mabara saba. Wanasayansi wanasema bara moja alikaliwi na nini? Na watu. Yanabaki mabara mangapi? Kwa hiyo FIFA ana control mabara yote. FIFA alipochagua wa saba wa saba tu kwenye bara la Afrika, Simba Sports yumo. Sasa leo kama Dosa anazungumza, watu wa Kariakoo bwana, sijui huduma za afya zimesema watu wanatoka kule sio hawana akili. Sawa, kwa mtazamo wake tunaheshimu, ni maelezo yake, lakini wakati mnamuhoji Dosa, mwangalieni appearance yake ya muonekano wa sura wake na nafsi yake, alichozungumza kinaendana.
Bwana Dosa, unasikia huko?
Mimi nafikiri tumeshindwa kuelewana. Mimi nimesema hivi, Kariakoo ni sokoni.
Haitaki tena mada.
Kama kuna timu inaishi sokoni, sokoni tunajua wanaishi watu wa namna gani.
Watu gani yani sokoni?
Sokoni wanaishi watu wauza bidhaa, wauza nyanya. Kwa hiyo taasisi kama Simba, mimi siamini kama makao makuu yake ni sokoni.
Basi tunakwambia Simba makao makuu yako pale Kariakoo.
Wewe ndo unanifahamisha.
Naomba nifahamishe kidogo.
Ngoja basi, ngoja, ngoja basi, ngoja basi.
Naomba nifahamishe. Dosa amenikumbusha kitu.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Dosa amenikumbusha kitu. Asili ya Yanga, makao makuu ya Yanga yako Nyamwezi na Mafia. Kutoka kwenye jengo la Yanga kwenda sokoni Kariakoo unatumia dakika moja. Simba wako Msimbazi ni mbali. Dosa umeongea vizuri, endelea kuongea. Akatoa kwamba Yanga makao yake na Nyamwezi.
Wewe mwandishi, nakuuliza wewe swali, mfano makao makuu ya klabu ya Yanga iko wapi?
Jangwani.
Wewe una historia yote ya Nyamwezi?
Inaweza ikawa hivyo, pengine mimi nilikuwa sijazaliwa.
Wewe usitafute huko kwenye historia. Zungumza jambo lilokuwepo. Kariakoo ni mjini au sokoni? Jibu.
Kariakoo?
Ni mjini au sokoni?
Yaani mjini kiaje sasa Dosa unachanganya?
Nakuuliza swali. Kariakoo ni mjini au sokoni?
Ni mjini alafu ni sokoni pia.
Jibu moja, Kariakoo ni mjini au sokoni?
Vyote kwa pamoja vipo.
Hakuna vyote kwa pamoja. Wewe unapaswa kusema Kariakoo ni sokoni.
Lakini ni mjini pale pia.
Mjini ni Posta ambao kunaishi Salamanda, JSM.
Kwa hiyo nyinyi makao makuu yenu yako JSM Salamanda.
Sisi makao yetu hayako sokoni.
Mpo wapi nyinyi?
Sisi tuko Jangwani.
Mpo?
Jangwani.
Na JSM Salamanda posta ulioitaja?
Pale ndo mjini.
Ni kuna nini hapo?
Wewe hujui kuna nini hapo?
Ndio maana nikuuliza sababu umesema makao makuu yenu yapo kule mjini Posta JSM Salamanda.
Ndio kwa tajiri.
Kwa hiyo nakaa kwa tajiri.
Wewe unashindwa kuelewa. Kwa hiyo kama mashabiki, kama klabu ya Simba inaishi sokoni Kariakoo, watu wa Kariakoo tunawajua. Watu wa sokoni akili zao tunawajua. Kwa hiyo kama ndugu yangu Kisugu anakiri kwamba timu yake inaishi sokoni, yeye pia ni mtu wa sokoni.
Bwana.
Aseme sasa anauza bidhaa gani? Kwa sababu wanakwenda Kariakoo wote wanauza bidhaa, wananunua bidhaa. Wapo uza nyanya, wapo uza mitumba, wapo wa machinga. Kwa hiyo huyu naomba nijibu. Yeye Kariakoo anauza bidhaa gani?
Bwana.
Kwanza
Sio kwanza jibu.
mimi nafikiri nataka nimueleweshe Dosa. Nataka nimpe historia ndogo Dosa asiendelee kuongea tena na vyombo vya habari. Na leo Dosa Natoa utofauti walipoishi Yanga na walipoishi wapi? Simba. Sawa. Dosa anakiri, anasema Yanga inaishi Jangwani, haishi Kariakoo, inaishi Jangwani. Historia iko hivi, Dosa akamuuliza babake mzazi alomzaa, ile haitwi Jangwani, ile inaitwa Mchafukoge. Na ndio maana mpaka hivi sasa kata inaitwa Mchafukoge. Kwa nini ile kata inaitwa Mchafukoge ambako ndio sehemu Yanga wanaishi kwenye kata nini? Ya Mchafukoge. Huyu hajui. Na right angekuwa anajua asingetaka kuzungumzia historia ya Yanga inakofanyaje? Inakoishi. Na ndio maana mpaka leo haijawezekana na wala haitawezekana kwa mujibu wa sheria za nchi. Pale maeneo ya Jangwani alikokaa Yanga hapatakiwi makazi yale yawe makazi ya watu. Huyu hajui. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais Yanga alipopokea ombi lao kwamba tutataka kutengeneza uwanja, akasema nitawachie vijana walifanyie nini kazi, kwa sababu anajua utaratibu wa jiji pale haparuhusiwi makazi ya kuishi watu. Huyu hajui. Dosa, usinichokoze. Tulia kwa lete mic huku.
Wewe huyu hajajibu swali. Ah, ngoja basi.
Lete, ngoja Dosa. Dosa, mimi nataka nikufundishe usitie aibu.
Hebu calm down, calm down.
Ngoja Dosa niache. We mtoto mdogo.
Ngoja basi. Mimi kweli ni mtoto mdogo.
Dosa tulia kwanza.
Ah! Wewe unatakiwa umuulize Kariakoo ni sokoni au sokoni? Sio sokoni. Muulize hili swali.
Basi Kisugu, Kisugu tumalize, anasema
Muulize hilo tu basi.
Sasa ukitaka kulijua hili, mzee wa Yanga yule pale, yule mtu mzima anajua kuliko mimi.
Ajibu.
Aje kukataa kama kule kuna stahili watu waishi. Ngoja, yule si mzee wa Yanga? Aje hapa, mimi nampisha hapa, aje. Na akikaa hapa mimi natoa 20,000 hapa, aje kukataa.
Taratibu basi.
Ninachokwambia iko hivi.
Wewe bado ndo unamlea huyu.
Unajua hizi mic, Dosa, ngoja Dosa. Dosa, tuongee kwa kusikilizana.
Sawa, tusikilizane.
Dosa, ninachosema hivi, yawezekana historia ya hivi vilabu Dosa huvijui. Na ndio maana nimesema kwa mara ya kwanza historia Yanga makao yao makuu Mafia na Nyamwezi, wewe ukakataa. Amekataa kukataa. Akamuuliza babake yule pale, kweli Yanga wana jengo Nyamwezi na nani na Mafia? Huyu hajui. Na sehemu alipokwenda Yanga kukaa kwa mujibu wa sheria ya nchi, natamka kamera zinaniona, haruhusiwi wanadamu kuishi katika lile eneo. Na ndio maana Yanga mpaka leo haruhusiwi kutengenezwa uwanja pale
Bana Kisugu, tuondoke huko sasa. Nyie mlikuwa mnasema
Ah, kwanza akili kwamba anaishi sokoni au haishi sokoni. Ndio tunaondoka huko.
huo ndio umeshindwa kufikia tamati.
Muulize Kariakoo ni sokoni au ni mjini? Muulize huyu.
Kisugu, bana unasikia?
Kariakoo ni wewe unaishi Kariakoo, unaishi sokoni?
Jibu ndio au hapana? Jibu ni moja.
Basi tu.
Kariakoo.
Sio sokoni sasa.
Sio sokoni.
Kwa hiyo amekiri kwamba Kariakoo sio sokoni.
Bana tumalize hapa.
Huyu amekiri anadanganya umma kwamba Kariakoo sio sokoni. Na kwamba kuna mamlaka za sheria wanajua kwamba Kariakoo ni sokoni. Sio, unanielewa? Huyu anaendelea kudanganya umma kwamba Kariakoo si sokoni. Brother, narudia tena kukwambia, mjini katika mji wa Dar es Salaam ni posta tu.
Kwingine?
Kariakoo ni sokoni, Karume ni sokoni, Buguruni ni sokoni, Ilala ni sokoni. Full stop. Mjini ni posta. Tuendelee.
Haya bwana, mjini ni posta, tuishie hapo. Lakini mlikuwa mnasema cha nini? Wenzenu wakawa wanajiuliza mtakipata lini? Umesikia jana habari za Okra Magic kuja Young Africa. Vipi, zinawashtua nyinyi kama watu wa Simba?
Mimi hakuzinishtua. Klabu ndogo kuchukua mchezaji kutoka kwenye klabu kubwa ania achwa ni jambo la kawaida.
Twende pole pole. Klabu
Klabu ndogo kumsajili mchezaji aliyoachwa na klabu kubwa ni jambo la kawaida.
ndogo yani Yanga.
Narudia tena nasema hivi, leo uwekezaji wa Simba kukaa mezani na klabu ndogo kwenda kutengeneza mjadala kumnunua mchezaji ni ngumu. Unapomtaka mchezaji wa klabu kubwa, klabu yako ukiwa ndogo, basi subiri mpaka aondokane na klabu yako, wewe ndio ufanyeje uweze kumsajili. Kwa hiyo leo kama kuna mchezaji yoyote ambaye Simba ilimwacha Dar es Salaam Young Africans wanaamua kwenda kumsajili, ni wapongeze. Klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika kukaa chini kuzungumza na management kuchukua mchezaji wake sio jambo dogo brother.
Kwa hiyo klabu ndogo sasa unaizungumzia Yanga sio?
Kwa hiyo kama ni kweli, kwanza ni wapongeze watakuwa wamepata mchezaji mzuri. Kama ni kweli ni wapongeze watakuwa wamepata mchezaji mzuri. Na mchezaji kuachwa Simba Sports kwenda Yanga ni haki, lakini si haki mchezaji kuachwa Yanga kwenda Simba.
Saido Ntibazonkiza ilikuwaje?
Tumemchukua kutoka Ihefu. Ihefu.
Saido. Lakini baada ya Yanga kumwacha.
Geita ndio.
Baada ya Yanga kumwacha.
Geita. Hakumwacha. Hakumwacha. Hawakumwacha. Saido ukweli ameiacha Yanga. Sasa subiri Mike.
Ah, ngoja basi, ngoja basi.
Tulia wewe, nimeulizwa mimi swali. Nimeulizwa mimi swali. Nimeulizwa mimi swali.
Taratibu.
Nimeuliza mimi swali. Saido hakuachwa na Yanga.
Saido walishindwana na Yanga kwenye masuala ya kimkataba. Wakashindwana. Si umeelewa vizuri? Mimi haya ninayozungumza, msemaji wa Yanga yupo. Aje akae na data zote mpaka kikao kilichofanyika cha watu 7 kujadili mkataba wa Saido.
Lakini taarifa ya mwisho ya Kisugu ilisemekana kwamba ni matatizo ya kinidhamu wakaamua kuachana naye.
Ni staili tu.
Inakuwaje?
Ni staili ya vilabu vidogo vilivyoamua kuacha wachezaji. Ni staili ya vilabu vidogo wanaamua kuacha, wanakwenda kuwasingizia kwamba utovu wa nidhamu, wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kuacha.
Simba kwa nini waliamua kumwacha Okrah Magic?
Kwa nini waliamua Moja ya matakwa ya makubaliano ya kimkataba, tunapochukua mchezaji Simba na malengo yake, kama ukufikia katika yale malengo ya klabu kubwa inaamua kufanyaje?
kumwacha Okrah Magic?
Kukuacha. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa, kama ukufikia malengo ambayo sisi tunaweka kama klabu kubwa, mwisho wa siku unafanyaje?
Lakini mambo ya kinidhamu pia alikuwa akizungumzwa kwamba Okrah Magic amekuwa hana mwendelezo mzuri wa nidhamu kwenye kosti ya Simba. Pengine sasa Simba na yenyewe inakuwa ina hadhi ya kuwa na timu ndogo kwamba imemsingizia mtu jambo.
Bahati nzuri unachofurahisha mwandishi unaowasemea Simba. Simba wana vyombo vyao vya habari, nenda kaangalia taarifa kwa umma wakati inamwacha Okrah.
Lakini wewe unaisemea.
Nasema hivi mwandishi wa habari nisikilize. Nenda kwenye vyombo vya habari vya Simba. Iko taarifa ya Simba kumwacha nani? Okrah. Nenda kaone kama kuna sehemu anasema Simba wameachana na Okrah kwa sababu ya utovu wa nini? Ipo.
Nakuuliza ilikuwa
Na mimi nakuuliza ipo. Na ukinithibitishia, kwa hiyo Simba hakuondoka Okrah kwa sababu ya nini?
Na Saido kwa hiyo
Ngoja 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 ngoja. Tulia tulia taratibu. Tulia taratibu. Twende taratibu. Mwandishi, mbona unakuwa na hofu unapoongea na Kisugu? Usiwe na hofu, mimi kaka yako tu. Alafu wewe una taaluma. Na ndio maana nikasema hiki anachozungumza Dosa waandishi mnakitengeneza. Msitaki kutengeneza mambo ambayo hayapo. Taarifa ya Simba kumwacha Okrah ipo. Kila mwanadamu mwenye macho na akili timamu anafanyaje? Anajua. Simba tuna vyombo vyetu. Nenda kwenye vyombo vya Simba. Kama iko sehemu ambapo wanasema tunamwacha Okrah kwa sababu ya utovu wa nini? Wa nidhamu. Sio? Lakini nimesema tunawapongeza Dar es Salaam Young Africans. Kumsajili Okrah ni mchezaji mzuri. Mchezaji ambaye leo mfano nataka nikwambie, hivi Simba haiwezi kutamani mchezaji ambaye anaachwa na Manchester United. Simba haiwezi kutamani mchezaji ambaye anaachwa na Bayern Munich. Hivi Yanga haiwezi kutamani mchezaji anaachwa na Simba? Timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Dosi ajibu hapo.
Kwanza kabla ya kukujibu hapa, niendelee kukufundisha. Hapa unaongea na mtu mwenye uelewa na mtu ambaye zero brain. Uwezi ukanikutanisha na mtu ambaye ameishia darasa la 7 nije nibishane naye kama hivi. Brother, huyu anaendelea kudanganya umma. Anasema wazi kwamba Yanga ni klabu ndogo. Huyu hajui nini maana ukubwa wa klabu. Huyu sisi tumemzidi kila aina mafanikio kwenye soka. Tumemzidi miaka ya kuanzishwa. Tumemzidi mataji. Alafu anakwenda, oh, sio timu ndogo, ni kawaida kugombana na mchezaji. Brother, sisi tumewapa wachezaji ambao wamewapa ubingwa mara 4 hawa. Sisi hao tuliwapa Gadiel Michael. Tuliwapa Haruna Niyonzima. Tuliwapa na Beno kwa Kolanya kwa kuomba kwa magoti. Sio hawa. Alafu anakuja anasema sisi ni klabu ndogo. Hivi klabu ndogo na mchezaji kwenda kwa watu ubingwa? Wakati mwingine mnapompa mtu maiki, pimeni akili.
Bwana kwamba
Kuna watu wengine akili zao sina. Huyu kasoma MEMKWA, mimi namjua. Sijui umenielewa? Huyu kasoma MEMKWA, mimi namjua. Haruna Niyonzima anakwenda Simba, anakwenda kuwapeleka robo finali. Wewe hujui? Gadiel Michael anatoka Yanga anakuwa anacheza timu ya taifa. Wanamchukua hao wameenda kumharibia kipaji. Wewe hujui?
Bwana mwandishi peka na kamera kule watu.
Kakolanya wewe hujui? Unakuja mtu anakuja bu, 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 mwache. Huu ndio upeo wake. Huyu ni MEMKWA. MEMKWA inasoma watu wazima. Watu wenye miaka 20 ndo wanaanza elimu ya awali, ndo hawa. Huyu usishangae kwenda kusema afisa habari wa Yanga hajasoma, ndo huyu.
Yamekuwa tena hayo mengine mapya.
Mimi nakwambia, si tunamuona? Yaani we, yani sijui na siamini kama Ally Kamwe anaweza kumjibu huyu. Siamini wala sijui kama Priva anaweza kumjibu huyu. Wala Abdullah nani yule Aliwatani kumjibu huyu. Huyu sisi tunamjua, tunataka hivi changanyikeni. Mtu amemkwa huyu. Sisi wenyewe tunajua hapa tunaongea na mtu wa namna gani.
Sasa hili jambo la klabu ndogo limekuumiza.
Brother, ukubwa wa klabu kwanza ni mataji. Kwanza ni muda ambao umeanzishwa. Sasa nakuuliza wewe, Yanga na Simba yupi mwenye mataji mengi? Jibu wewe.
Muulize Kisugu, akijibu Kisugu, akijibu Kisugu itakuwa sahihi zaidi.
Wewe jibu, achana na huyu umemkwa.
Ambaye unabishana naye. Kisugu bwana, unasikia?
Unajua kwanza subirini ndugu zanguni.
Wewe jibu, usiseme na nini.
Dosa ameamsha hisia za watu. Dosa ameamsha hisia za watu.
Wewe umeulizwa swali, jibu.
Dosa yuko mbele ya kamera anadanganya umma. Dosa yuko kwenye kamera anadanganya umma, anasema Simba bwana. Tulia Dosa, ngoja Dosa, tulia.
Hili ndio swali ulomuuliza. Mimi nataka unijibu.
Tulia basi. Tulia basi.
Kama hutajibu mimi naondoka.
Tulia kwanza. Tulia.
Kama hutajibu mimi naondoka.
Tulia Dosa.
Mwambie nijibu. Mwambie ajibu.
Basi anauliza kati ya Yanga na Simba nani ambaye ana mataji mengi zaidi?
Naam. Simba.
Sasa unaona hizi? Si umeona akili zake? Tuendelee.
Simba.
Tuendelee.
Nimejibu sasa, nataka tuendelee. Sasa kuna Dosa amewadanganya watu.
Si unaona akili zake sasa?
Na bahati nzuri wanadamu wenye akili timamu watapima kati ya mazungumzo yangu na mazungumzo ya nani? Ya Dosa. Dosa yuko mbele ya kamera anasema Yanga imewatoa wachezaji kuwapa Simba wamechukua ubingwa. Kwanza tunawashukuru Yanga wametaka timu kubwa iendelee kuwa ukubwa wake kwenye ubingwa. Tunamshukuru Dosa, Yanga leo wamekuwa mashabiki wa Simba kuwapa wachezaji Simba apate nini? Mafanikio. Kwanza nimpongeze Dosa. Lakini kwa namna ambavyo namwambia Dosa, klabu ya kwanza kupewa wachezaji bure kwenye nchini Dar es Salaam Young Africans. Dosa hajazaliwa. Yanga wanakimbilia klabu bingwa 1997-98. Simba tunatoa wachezaji watatu kwa barua kutoka maombi kwa uongozi wa Yanga. Modest, Shaban Ramadhani, Monja Liseki, huyu bado. Tena wachezaji tunawapeleka kwenye klabu bingwa wanakwenda kuisaidia Yanga kwa barua bure.
Na wewe ulichukua kutoka wapi? Kabla ya Yanga kuwapa wewe kuwapa Yanga.
Umesikia huko mzee naye amejua, ameibuka na la kwake. Na wewe ulichukua kutoka wapi?
Sisi tuliwanunua kutoka kwenye timu zao mbalimbali.
Kaka. Hamna na
Tulimnunua Shaban Ramadhani kutoka Sigara, tulimnunua Monja Liseki kutoka Mtibwa.
ndio nashangaa niko chini hapa.
Si unaona vizuri? Na Modest tulimnunua kutoka wapi? Pamba. Sisi tuliwanunua. Kwa hiyo mzee kama sisi tulipata bure aje.
Mnakuja kwa mic.
Na katika wazee hawajui mpira yule aje hapa tuongee. Ni mkubwa lakini historia ya mpira hajui. Hajui. Na umri wake na akili ni babu yangu, kuongea mpira hajui. Kwa hiyo ninachosema hivi, nataka nimwambie Dosa, tuongee vitu kwenye kamera watu wafanyeje? Wajifunze. Si ndio? Sisi wachezaji ambao walitupa ubingwa mara 4 tuliwachukua kutoka Azam. Umeona vizuri? Tulimchukua Aishi Manula, Shomari Kapombe, John Bocco, Erasto Nyoni. Na haijawahi kutokea Yanga hawana mapenzi wakaitakia Simba mema. Lakini ishawahi kutokea Simba kuitakia mema Dar es Salaam Young Africans. Nimetoa ushahidi, hakuna mwana Yanga yote duniani anaweza kujibu. Sio huyu Dosa yule pale babake anapiga kelele nje ya mic hawezi kujibu. Sisi Yanga wameomba wachezaji kwa barua. Jamani wazee wenzetu, sisi tunakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa. Hali mbaya. Wakati huo kocha Tito Maluvanda huyu bado.
Kwa hiyo hili swala la Okra Magic ndio limeibua haya yote. Kwa hiyo ni sahihi Yanga kumchukua Okra Magic.
Kwa hiyo mimi nachosema, hawakuanza kwa Okra, wameanza kwa Jonas Gerard Mkude. Na ndio maana nikasema haijawahi kutokea na wala haitatokea uwekezaji wa Yanga wakaenda kumnunua mchezaji kutoka Simba.
Haijawahi
Kutokea na wala haitatokea. Kwa namna ya uwekezaji wa Yanga kukaa mezani na Simba kununua. Yanga wanachotakiwa kufanya wavizie Simba waache mchezaji wao kafanyaje?
Bwana, unasikia Yanga inatakiwa mbizie wachezaji wamalize mkataba Simba ndio mwachukue.
Sisi kama unamzungumzia Okra. Okra hizi ni tetesi, lazima uelewe. Anatajwa kujiunga na Yanga. Okra hatokei Simba. Okra anatokea timu moja kutoka nchini Ghana. Sisi hatuchukui mchezaji kutoka Simba. Hakuna mchezaji ambaye tumemchukua Simba sisi akatupa ubingwa.
Kuna?
Licha Ibrahim Ajibu kucheza kwa performance yale ya juu pale Yanga, lakini hatujachukua ubingwa.
Lakini wao wanasema kuwa hawakuchukua kwenu, waliwanunua wale ambao umewataja kutoka Yanga.
Wale wanunua kutoka wapi? Hawana uwezo wa kununua mchezaji Yanga hawa. Hawana uwezo. Hawa walipewa wachezaji bure na Azam. Walipewa wachezaji bure na Yanga. Nimekutajia Beno Kakolanya. Nimekutajia Gadiel Michael. Nikakutajia Haruna Niyonzima. Sasa niambie, Gadiel Michael hajachukua ubingwa Simba? Kakolanya hajachukua? Jibu, hajachukua.
Wamechukua wote.
Niyonzima hajachukua ubingwa Simba?
Tuliwapelekwa kwa mkakati.
Mkakati wa kuwapa Simba ubingwa. Muwape Simba ubingwa.
Tuwape Simba ubingwa.
Kwa hiyo Yanga mlikuwa mnawatakia mema.
Simba walisetwa muda mrefu bila kuchukua ubingwa. Sisi tulitoka kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo chini ya Yusuf Manji.
Mkaamua kuwapa miaka 4 Simba.
Wewe hujui?
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa
Au unataka mpaka tuje mwisho tuseme siri za klabu?
mnafurahia Simba kuchukua ubingwa mara 4.
Brother, unaongea na watu makini. Huongei na memkwa hizi.
Kwa hiyo nyinyi Yanga mlikuwa mnafurahishwa na Simba kuchukua ubingwa miaka 4 ile.
Sisi tulikwenda kuwasaidia kuwanyanyua hawa. Sijui umenielewa? Hii hali iliyokuwepo sasa hivi unaiona hii. Kuna mwaka tutawainua tena hawa.
Kuna mwaka Kisugu, kuna mwaka kumbe mtainuliwa tena bwana anasema.
Tutawainua tena.
Mimi sio mtu wa kuchekesha kwenye maiki. Mimi ni mtu wa fact kwenye maiki. Dosa kama ameamua kuwachekesha watu, amalize mwaka kwa kuwachekesha watu, wache afanyeje? Wache achekeshe. Lakini ukweli mimi naosema, nikasema leo kama Simba Sports imetolea mfano, tunamtamani hata mchezaji aachwe na Manchester City aje kwenye timu yetu, kwa sababu ubora na ukubwa wa Manchester City, si ndio? Nimesema leo kwenye bara la Afrika Simba ni ya 7. Hakuna klabu ambayo isiyotamani kupata mchezaji kutoka Simba kwenye bara la Afrika. Si umeona vizuri? Leo ametolea mfano wa Ibrahim Ajibu. Anatoka Simba, alikuwa hayumo kwenye kikosi cha first 11 moja kwa moja. Anakwenda Yanga ndio captain. Maana yake mchezaji ambaye ametoka kwenye timu kubwa akaenda kwenye timu ndogo, lazima performance yake itakuwa iko juu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Dosa kama ameamua kuwachekesha watu, wache Dosa aendelee kufanyaje? Kuchekesha. Lakini ukweli uko hivi. Kwa mujibu wa wenye mpira wao, sio mimi. Kwa mujibu wa wenye mpira wao kwenye bara la Afrika, Simba ni bora kuliko Dar es Salaam Africans kwenye lenki.
Ngoja. Nakubali kwa hili kwamba Simba ni bora kuliko Yanga kwa mujibu wa CAF.
Ubora wa namna gani? Akisema ubora atoe, yani expand jambo analolizungumzia. Ubora kwa sababu Simba amechukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu Simba amecheza fainali, aseme. Asije akaja usema ubora kwa sababu anacheza robo fainali.
Asema ubora wa point kwa misimu 4 mfululizo kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF.
Sijui umeelewa? Huwezi ikawa wewe unasema ni klabu kubwa alafu na ubora wako unakwenda kusema kwa kucheza robo fainali.
Kwa hiyo sio bora.
Brother, ubora wa klabu unaletwa kwa mambo mawili.
Kwa hiyo ina maana sio.
Cheza final ambao tuseme tu dakika 90 zimeamua. Au chukua ubingwa. Wewe ndio unakuwa bora.
Kwa hiyo sasa jibu ni moja.
Yaani timu haijacheza robo finali miaka mingapi? Minne mfululizo. Hata saa hii nusu finali miaka 4, hata hii Azam Sports Federation. Alafu unakuja kwa watu unaambia wewe bora. Simba haikuchukua ubingwa wowote wa Afrika. Alafu unakuja kusema wewe bora. Ubora uko wapi?
Kisugu mbona anaondoka? Kwa hiyo
Mimi nasema leo Dosa ameamka vibaya kazini.
Ubora uko wapi?
Ameamka vibaya kazini. Leo anakwenda kubishana na wenye mpira wao. Ubora huu unaozungumza mimi umetoka kwenye mpira wao wa Afrika. Ubora huu unaozungumza mimi umetoka kwenye mpira wao wenye dunia yao. Wametoa vioroza ya vilabu 12 ambavyo vinavyokwenda kushiriki au vinagombea kwenda kushiriki klabu bingwa ya dunia ya vilabu. Viko 10 na ngapi? 12. Ya mwisho kabisa ni Horoya yenye pointi 28. Ya kwanza kabisa Lari wana pointi 100 na ngapi? Na 2. Ya pili Wydad wana pointi 100 na something. Ya tatu Mamelodi Sundowns ana pointi kama 82. Sasa leo kama unakwenda kushindana na wenye mpira wao, hawa ndio vizazi wanasema laiti ningeanza mimi baba ningekuzaa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.